Kila mmoja kwenye nafasi yake, kwenye kata yake. Kama unaona unaogopa, unaingia kwenye interest ya mtu akadhani unakuharibia eneo lako la kura, wewe lete kwangu taratibu, tumalize ili watu wakae kwa amani. Na mtaona kabisa kwamba wananchi katika magomvi yao haya ya kawaida, mgogoro ya ardhi, migogoro ya ng'ombe, wizi na nini, yakiisha, wakitulia, ndio mtaona impact sasa. Hakuna mapanga, kuuana, vifo vimepungua na kadhalika. Lakini tukiwa na migogoro ndani chini chini, watu wanashindwa mahali pa kwenda kuifikisha na kutatuliwa, mtaona mauaji huko, mara kikongwe kimeuawa, mara mzee fulani kauawa, mara nini. Hayo yote twende tukashughulikie migogoro, ndiyo chanzo cha mauaji. Tukikomesha migogoro, ikiwa haipo, mauaji hayapo, wananchi wataishi kwa amani zaidi. Kwa hiyo hilo niwaombe ndugu zangu viongozi, tushirikiane katika hilo. Lakini lingine niseme tu ndugu zangu, kwa upande wa watendaji, tunapoagizwa mambo, tunapoagizwa jambo, tutekeleze kwa haraka. Ni kiu ya hawa waheshimiwa madiwani na wananchi wote kukamilishiwa mambo yao haraka. Mkurugenzi, katika eneo hili ni kuombe usimamie vizuri unapoagiza wewe, inapoagiza baraza, anapoagiza mheshimiwa diwani, anapoagiza mwenyekiti, inapoagiza kamati ya usalama, anaposema mbunge ombi lake, tekeleza, jaribu kutekeleza haraka, ukakwame. Ukikwama ndio lipeleke kwenye ngazi nyingine. DC, mimi nimekwama, nimeambiwa kafanye hiki, lakini nimekwama 1 2 3, mwezi akupe ukamilishe. Hawa wananchi na hawa viongozi wanapenda tufike maeneo yao, tufike. Nimeambiwa kijiji cha Bereti hajatoa ombi lolote kwamba kijiji cha Bereti kina nini? Kina tatizo fulani. Amesema nifike tu. Basi nafika. Labda kuna mitoboro. Kwa hiyo tu enjoy unapopelekwa mahali kama hapa Kishapu, jaribu kutembea, ndio iwe sehemu yako ya kazi, afu unaona una enjoy kwamba umefika hapa, umefika hapa, umefika hapa. Lakini hapa nimekutana na hili barabara mbovu, tumekwama kipindi hiki cha mvua. Hiyo changamoto hiyo ndio fursa, umeelewa kwamba hapa pana barabara mbovu, ili uingize kwenye bajeti. Tusiogope kufika maeneo wanayoishi wananchi tunaowapa huduma. Kwa hiyo ndugu zangu watendaji, katika hilo niwakumbushe, na mtendaji wowote yule ambaye ana utovu wa nidhamu wa aina yoyote yule, kuwa utoro dedi, tuwe tunachukua hatua haraka. Hivi vitu vinawaathiri sana watu. Ila nikushukuru bado kupitia afisa wako utumishi, naona leo hayupo, si ndio? Ameenda Dodoma, ameshaanza kuchukua hatua katika maelekezo niliyompatia. Na mimi maelekezo niliyompatia natoka kwa hawa wananchi. Mheshimiwa diwani wa Ukenyenge yuko wapi? Ndio huyu mwenyekiti. Ndio leo mwenyekiti kapanda. Ndio maana mimi namwangalia huku, kumbe kapanda cheo. Kwa hiyo pale nikapokea kero kutoka Chama cha Mapinduzi wakiwa katika sherehe za miaka ya 45 ya Chama cha Mapinduzi kwamba huduma zinazotolewa pale mbovu. Mbovu kwa vipi? Lugha mbaya. Sasa leo karine ya leo tunazungumzia lugha mbaya. Nikamwambia afisa utumishi, mimi sitakiwi kwenda kuzungumzia mtumishi ana lugha mbaya kwa mteja wake. Hili linarudisha nyuma sana. Hili ni swala la afisa utumishi ambalo hatutaki kusikia tena. Ameshachukua hatua, ameenda.